Bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata matoleo yetu zaidi. Asante.
Rahmani Rahim. Bismillahi ala kalimati almu'tasimin wa maqalati almutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri aljahirin wa kaidi alhasidin wa baghi adh-dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamdi. Qala al-Imam al-Baqir alayhi salam yusi tilmizuhu ya Jabir istakthir nafsika min Allah qalilu rizqi yukhlusan min ash-shukr. Alipokuwa akimuhusia mwanafunzi wake akasema, ya Jabir, ewe Jabir, istakthir nafsika min Allah qalilun shukri qalilu rizqi yukhlasu min ash-shukr. Ayuha al-ahibba, ayuha al-hadirun, ayuha al-mashayikh wa kullukum walladhina hadaruna huna, uhayikum bi ahsani tahiyya wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, nashukuru kwa hizi dakika chache mlizo nikaribisha katika ukumbi huu leo. Kutokana mmenipa nafasi hii, nataka nizungumze jambo ambalo limetuzunguka jamii nzima kiujumla. Tumezungukwa na jambo la riziki, uchache wa riziki. Nataka nitoe faida leo katika baadhi ya vitu ambavyo tukishikamana navyo tukavifata vitatukithirishia riziki ndani ya majumbani mwetu. Nimesoma aya ambayo inasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu anamwekea njia ya kutokea. Hapa kabla ya kuingia kwenye njia ya riziki, kwanza tujue, ili uweze kupata riziki iliyo pana lazima umche Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu. Alafu kwa haraka haraka, sitaki kuchelewa kwa kuwa naona tumekaa muda mrefu mno katika viwanja hivi. Nataka nitoe faida ya vitu vinavyokithirisha riziki. Jambo la kwanza, tunaposoma Imamu Sadiqi anasema innal birra yazidu fi rizqi, hakika wema unazidisha riziki. Kwa hiyo tunawajibishwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliohudhuria ndani ya eneo hili kufuatilia jambo la kutenda wema, kumtendea mtu wema, uwe unamjua uwe haumjui, hii inapelekea kupata riziki iliyo ni pana. Jambo la pili, nukta ya pili tunaona ni husnul khulqi yazidu fi rizqi, kuwa na tabia njema. Ndugu zangu, kuwa na tabia njema kunapelekea kukithirisha riziki. Na jambo la tatu, dumu ala tahara yuwasiu alaika fi rizqi. Nukta ya tatu, Imamu Sadiq anatuambia tuzidishe, tuishi katika hali ya kutunza udhu wetu, tohara zetu. Ukikaa ni tohara kunapelekea kukithirisha riziki. Kwa hiyo ndugu zangu, kikubwa zaidi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Tusome katika surati Nuh. Nabii Nuhu alipokuwa akiwaambia watu wake, ma lakum la tarjuna lillahi waqara, mmekuwaje amweki heshima kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo jamii yetu kwa sasa hivi inahitajia kurudi katika imani, kurudi katika kusimamisha nguzo zinazopelekea kumcha Mwenyezi Mungu, ndipo riziki zetu zitaweza kukithiri na kuwa pana.
Ninalomalizia namalizia kwa kusema hivi, tukae chonjo katika jamii yetu tukijua kuna vitu tunavifanya kila siku vinapelekea kuzuia riziki zetu pia. Jambo la kwanza linalozuia riziki ni kukata undugu. Kukata undugu kunapelekea kuzuia riziki. Jambo jingine, kuwa na tamaa, alafu ni tamaa ya kumwonea kijicho mwenzako. Kuna mtu anatamani kitu cha mtu na yeye anajibidiisha katika ibada ili apate kitu kile, haiitwi tamaa hii. Jambo la pili linalozuia riziki, kulala kati ya magharibi na isha kunazuia riziki. Tumsome kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alipokuwa akimaliza swala ya magharibi anakaa msikitini na maswahaba wakiwa wanauliza maswali, wanapanga mambo. Kwa hiyo huu ni muda wa kutumia katika ibada na kufanya tasbihi kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, ndugu zangu. Na jambo jingine linalozuia riziki ni kulala baina ya alfajiri mpaka machomozeo ya jua, wewe bado uko kitandani umelala. Jambo ambalo jingine linazuia riziki, mtu kuwalaani watoto wake. Jamani wazazi, tujitahidi kutunza hisia zetu za hasira. Unapotoa maneno ya kumlaani mtoto wako inampelekea yeye kuzuiliwa riziki na wewe pia. Na kulala, kula hali umelala, kufuatilia mambo ya watu, haya ni mambo yanayozuia riziki. Sayyidul Khoi, Sayyidi huyu ameeleza katika sababu zinazozuia riziki zinazidi katika sababu 175 zinazozuia riziki. Ila kwa leo naishia hapa. Hii ni faida, tuzingatie haya. Nimetoa maneno haya kwa kuwa jamii iliyotuzunguka watu hawalali, wanalala macho wakiwa wanaitafuta riziki. Kunapokucha watu tunapishana njiani tukiwa tunatafuta riziki. Kwa hiyo ni jukumu letu kutambua ni sababu zipi zinafungua riziki na sababu zipi zinazuia riziki. Kwa leo naishia hapa, walhamdulillahi wa rabbil alamin, wa astaghfiru li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.